Naitwa Binashasho, ndio msimulizi wako wa simulizi hii ambayo inaitwa Ni Makosa Yangu. Ni sehemu ya pili. Basi nililala pale hospitalini, lakini usiku nikawa nasikia milio ya paka tofauti tofauti na kama watu wako nje. Nikajiuliza ni nini baada ya kupata fahamu. Lakini pale hospitali taa zilikuwa zinawaka. Ghafla nikasikia kama watu wanaongea minong'ono ile ya chini chini. Nilipotazama mbele yangu nikahisi kama kuna mtu ananifuata taratibu. Moyoni moyoni nikasema, "Ee Mungu, naomba unisaidie. Ni kitu gani ambacho kinachonitokea hichi? Kosa langu nini katika dunia hii? Ama nimetenda nini katika dunia hii?" Ghafla pale hospitali taa zote zilizima. Nikawa natamani kupiga makelele, na hata ninapopiga makelele watu hawasikii wale wa pembeni yangu. Naona tu wanaendelea na shughuli zao, japo mwanga ulikopo mdogo. Mara tena taa zile ziliwaka. Nilipoangalia maeneo ya ukutani pembeni ya kona, nikaona damu zinatiririka katika zile kuta zile nilipokuwepo. Nikajiuliza ni kitu gani? Ni kitu gani? Nilitamani hata alizipasuke ili niingie. Nilitamani hata kama ningekuwa na nguvu ili nipate kufanya chochote kile. Lakini kwa kipindi hicho ilikuwa ni bado kama nimechelewa. Mara ghafla nasikia sauti tena, ni makosa yangu. Ni makosa yangu. Nikawa sasa nimedondoka pale kitandani, nikawa najivuta huku nabululuka chini, yani nikiwa na maana natambaa. Ghafla nikahisi kama kuna mtu nyuma ananishika. Nilivyogeuka tu nikamkuta mgonjwa mwenzangu ananiambia, kwani kuna nini? Nikamuuliza, kwani wewe huoni damu jinsi zinavyotiririka hapo ukutani? Angalia, angalia. Lakini kadiri jinsi ninavyomuonyesha yeye hazioni. Hazioni. Kiukweli nilipata moyo wa ujasiri, nikajiona kama mzima. Nikajitahidi taratibu ili kunyanyuka nijaribu kutembea. Na kweli Mungu kama amenisikia kilio changu, nikawa nimeweza kunyanyuka na kutembea. Ndipo nilipoanza kukimbia huku nikiwa napiga makelele, naita mama ili apate kunisaidia, lakini sikujua kwamba naelekea wapi. Nilikimbia sana. Matokeo yake nikajikuta niko polini. Nikajaribu kutazama huku na huku. Kwa mbele yangu niliona fimbo, ndipo nilipoisogelea. Nikasema nichukue japo iweze kunisaidia. Kipindi nakaribia kuichukua ile fimbo, nikasikia kicheko kikubwa sana sana sana. Nilishangaa kwa kweli, kicheko hicho kinatokea wapi? Na pale ni polini. Ndege wakubwa walikuwepo, nasikia sauti zao katika masikio yangu, na sauti kama ya mtoto anacheka sana. Mwisho wa siku ile fimbo ikabadilika na kuwa nyoka. Ikasema, nilikuwa nakuhitaji tangia siku nyingi, nilikuwepo na kusaka tangia siku nyingi. Babu yako mimi alinitupa huku wakati tuliingia makubaliano mimi na yeye. Iweje leo, iweje leo baada ya kuona nataka kufa akaja kunitupa huku polini? Tabaki na nani? Nitakuwa rafiki yangu ni nani? Ndio maana nilikuwa nakuhitaji wewe ili uje kuwa rafiki yangu, tuje kuishi wote polini. Nikamwambia mimi ni kijana mdogo sana, nahitaji kufanya ya kwangu na maisha yangu na wazazi wangu pia nipate kuwasaidia. Wewe unahitaji nikae huku polini, nitawasaidia vipi? Akasema mimi nitakupa kila kitu ambacho unachohitaji. Lakini nikawa kama siamini, najiuliza ndani ya moyo wangu, niko kwenye ndoto ama ni kweli? Jibu likapata, ni kweli. Ghafla yule nyoka na akabadilika Kuja kuwa mtoto mdogo. Unanisikiliza, naitwa Bina Shasho. Hii ni simulizi ambayo ina kisa cha kweli. Ni Makosayangu. Simulizi yetu ndio inaitwa hivyo, na msimulizi wako naitwa Bina Shasho. Tuendelee kusikiliza